Ndugu mtazamaji, karibu sana kwenye kipindi chetu. Karibu uendelee kujifunza shule ambayo ni shule zaidi ya shule, ni zaidi ya chuo kikuu, ni zaidi ya degree nyingi utakazozipata huko nje, kwa sababu haya maarifa nayokupatia yamepita kwenye mchujo wa kiutendaji. Kwa hiyo mimi series hii ambayo nimeamua kuichukua sasa hivi ni ya namna nzuri ya kukuongezea wewe uzalishaji, productivity, how to grow your productivity, namna ya kukuza uzalishaji wako. Kwa hiyo ninaongea leo kitu kimoja hapa kingine ambacho kitakusaidia sana uweze kukuza uzalishaji wako. Kwa hiyo hebu ungana na sisi ukaangalie namna ambavyo aibu imechangia kupondosha uzalishaji au kupunguza uzalishaji kwenye mambo ambayo unayafanya. Hofu ya kuona aibu, kuaibika au kukataliwa, hofu ya kukataliwa na jamii, hofu ya kukataliwa na ndugu, hofu ya kukataliwa tu peke yake, ambavyo imepunguza productivity. Hebu tuende uone namna ambavyo hii hatari ya kuepuka kukataliwa na aibu imeathiri maisha ya watu walio wengi. Karibu ungana na sisi mwanzo hadi mwisho, twende pamoja. Kuna tofauti kati ya rejection, yani kukataliwa, na regret, yani na regret ni kujuta. Kuna tofauti kati ya kukataliwa na kujuta, lakini kimoja ukikifanya kinakusaidia matokeo yako kuwa ya tofauti, na usipokifanya, kati ya kukataliwa au kuwa kujuta, majuto yanakuwa ni mjukuu. Wanasema majuto yanakuwa ni mjukuu. Sasa kwenye watu wengi ambao nimekaa nao, nimeongea nao na ninavyoona kwetu tukiwa tunafanya biashara ambayo nilikuwa niko involved, unakuta unafanya kitu alafu mtu hataki kwenda kukifanya kile kitu. Ukimuuliza kwa nini hataki kufanya, ni kwa sababu tu wanasema watamuonaje, jamii itamuonaje, mbona yeye haonekani kama hicho kitu kinafaa kufanywa na yeye. Anaogopa kukataliwa na jamii yake iliyomzunguka. Pengine physically hayuko hivyo anavyojifikiria, mentally pengine ni akili yake tu inamwambia kwamba hayuko hivyo, yeye hatakiwi, na akifanya hivyo jamii itamkataa. Kwa hiyo anakataa, anahofu rejection, anaogopa rejection, anaogopa kukataliwa. Matokeo yake anaacha kufanya jambo ambalo ni jambo zuri na ameliwaza pengine mwenyewe au limeletwa kwake na watu wengine, lakini kwa sababu ya kuogopa kukataliwa na jamii inayomzunguka, yani akili yake imeshamwambia wewe haufai kufanya hiki kitu, wewe mbona watakuonaje watu unafanya hiki kitu. Ile hofu na hiyo hali ya kuona kwamba atakataliwa inampelekea yeye asifanye kabisa lile jambo. Matokeo yake baadaye anakuja kujuta kwa nini hajafanikiwa. Nimekuwa na watu ambao wako wanafunzi, wako vyuo, wako kwenye mazingira mengine ya biashara, lakini amepata wazo zuri sana la kuwauzia wenzie vileja au cookies. Amepata wazo la kuwauzia wengine vitumbua, mandazi, kachori, sambusa. Lakini anawaza, mimi na namna nilivyo hivi, watanionaje watu mimi nauza sambusa? Watanionaje watu mimi nauza kitu fulani? Yaani yeye tu anaona kama hiyo biashara ni mbaya, wakati hiyo biashara ndio inasababisha watu wengi sana wafanye vizuri, inatajirisha watu, lakini kwa namna yake tu, kwa namna ya kimtizamo, yeye anaona kwamba biashara ya kuuza vileja au cookies ni biashara ya watu wa chini sana kuliko yeye. Akifanya anaona kama jamii itamuonaje inayomzunguka, wanafunzi wenzie watamuonaje, au akifanya watu wanaomzunguka watamuonaje, anaokwenda nao mahali pamoja watamuonaje. Kwa hiyo anaamua kuacha kufanya hilo jambo kwa hofu ya kukataliwa na jamii. Au pengine ni yeye mwenyewe anavyo tu alivyojiamua kuonekana au kutaka kuwa. Anaamua kusema mimi si fit kwenye hili eneo, Hili eneo la watu fulani, mimi hapa sifiti. Ni wazo zuri, lina uwezo wa kubadilisha maisha yake, lakini tu kwamba jamii, ndugu, jamaa, familia hawakubaliani kwenye ukoo wao hicho kitu kifanywe, basi ana yeye ana abort, anaahirisha kufanya lile jambo, analiacha kabisa, anaahirisha, anaachana nalo kabisa, kwa sababu tu anaona kwamba litamletea aibu kwenye maisha yake. Mimi huwa nasema hivi, kama hauna hela, hauna sababu ya kuona aibu. As far as unachokwenda kukifanya kinakuletea fedha, huna sababu ya kuona aibu. Ukishazipata, tengeneza aibu. Kabla hujazipata, achana na aibu kwanza. Achana na hofu ya kukataliwa. Ukiziacha hizi hofu za kukataliwa na aibu, ukaziweka pembeni, ukafanya kile kitu ambacho wengine watakuonaje. Unauza hivyo, nimesema vileja, unauza cookies, we mtu mzima, we mdada, we mama, bisho fulani, au uko vipi, unauzaje kitu kama kile? Watu wanakuonaje? Yaani ukiacha kuhofu na kuogopa, ukafanya, utafanikisha mambo ambayo hujawahi kuona. Lakini ukitii hiyo hofu, na ni watu wengi ninavyoongea hapa, hata wewe ndugu mtazamaji, pengine umewahi kuacha kufanya jambo zuri kabisa lenye mipango mizuri na mikakati mizuri kwa sababu tu ya kuhofu kwamba jamii inayokuzunguka watakuonaje, familia yako, dada yako, mjomba wako, ndugu yako atakuonaje. Kwa hiyo ile hofu ya kukataliwa, unabadilika, unakuwa mtu anaitwa people pleaser. Unakuwa ni mtu ambaye unafanya vitu kuwafurahisha wengine. Unafanya vitu vya kuwafurahisha wengine. Usiwe mtu unayefanya vitu kwa sababu unataka wengine wafurahi. Don't be a people pleaser. You can't please everyone. Jiangalie tu kwamba unachokifanya kina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Weka aibu pembeni, weka hofu ya kukataliwa pembeni, alafu nyenyuka, nenda kafanya hilo jambo. Ni kitu kidogo kweli, ni kuuza vitu vidogo vidogo, lakini hivyo vidogo vidogo ndio vinavyokwenda kutengenezea uzoefu na pattern za kwenda maeneo makubwa. Pengine hata unaona kabisa hakuna shape ya kitu unachotaka kufanya. Nenda kakianza hicho hicho kitu. Usihofu kukataliwa, usihofu kukosea, usihofu kwamba watu watakukataa au utaona aibu ya wewe kufanya hicho kitu kwamba hakifanani na wewe. Ukifanya hivyo, ukafanya ukavunja hiyo miko ya aibu na kukataliwa, majuto hayatakuwa sehemu yako huko baadaye. Utakuwa utafanikiwa na watu watakukubali. Yaani hiyo rejection unayoikataa sasa hivi ndio kinyume chake kitatokea kule mbele. Yaani ukiacha kuogopa rejection, maana yake ni kwamba ukifanya, ukishatii, utakubalika sana baadaye na mafanikio yatakuwa yameambatana na wewe. Lakini ukijidanganya tu, ukamhofia huyo dada yako, ukamhofia baba yako mzazi, ukahofia ndugu, ukahofia kanisa, msikiti, kwamba watanionaje mimi kufanya, ili mradi hilo jambo, huwa anasema kwamba kama sio dhambi kwa misingi ya imani yako fanya. Hata kama unaliona kama ni dogo kiasi gani, hayo unayoona madogo ndio ambayo yamenyanyua watu tukafika hapa tulipo. Mimi binafsi juzi nilikwenda Mwanza na familia, nikawa namuonesha mama watoto wangu kwamba hapa ndipo mahali nilipokuwa napigia viatu kiwi pale Lwagasole Mwanza mjini. Nilikuwa shushaina pale Lwagasole. Na bahati nzuri nikawakuta wale watu ambao nilikuwa na shushaini nao miaka hiyo, na wako kwenye kazi hiyo hiyo mpaka leo. Kwa hiyo nilipofika pale wakanipokea kwa uelewa kwamba tulikuwa tunafanya wote, ndo wakaamini kwamba hivi kwamba kumbe ulikuwa unasema kweli uliwahi kuwa shushaina. Lakini ukiogopa kama nitabrush viatu vya watu mimi, watu watanionaje? Sijui nini. Wakuonaje huna hela? Fanya kazi, usiogope aina ya kazi eti kwa sababu watu watakuonaje. Mimi hata leo mnaniangalia hapa leo, ikitokea chochote cha kutokea nitafanya kazi yoyote. Haijalishi wewe unaniangalia utanionaje. Mimi ikiingia hela mfukoni, ipo siku utaniheshimu tu. Hiyo hofu na aibu sina, nishakufa, ishavunjika.
Kwa sababu huko nilikotoka nimeshafanya kazi zote. Sio zote kwa kumaanisha, lakini kazi za chini nimezifanya na kazi za kawaida nimezifanya. Kwa hiyo siogopi kuuza skonzi. Nimeuza skonzi na juisi za kutengeneza za maji. Nimeuza skonzi na juisi kwenye chupa za soda za kusafishwa. Nimefanya kazi zote ambazo ni za kawaida. Lakini hizo ndo zimetengeneza leo mimi nilivyo. Na waliokuwa wananicheka wakati ule, kwanza nilikuwa nawazidi, nina hela ya kuweza kuingia kwenye movie peke yangu kwa kujilipia, nina hela ya kununua sabuni ya kuogea mwenyewe, wenyewe mpaka wanaomba wazazi wao. Tuko kwenye lika moja, lakini wanaona kama unafanyaje hivyo? Unapigaje viatu kiwi? Utakuwa maskini. Alafu wewe unafanya nini? Wewe tajiri unafanya nini? Umekaa unaniangalia unajidanganya ni tajiri. Fanya kazi bila kuangalia kwamba hii kazi watu watanionaje, watu watanikataa, watu watanifanya. Fanya kazi. Hata kama unadhani kwamba haufiti kwenye hiyo eneo, fanya. Hiyo kudhani kwako hakutasaidia. Ili mradi unakwenda unauza, watu wananunua, fanya. Kama ni huduma au ni product, fanya. Sasa hivi mimi nachemsha makande, napika makande na watu wananunua. Hivi ninavyoongea hapa, ukienda supermarket zote utakuta makande yetu yako kule yanauzwa. Nachemsha makande ndugu zangu, nachemsha maharage na yapaki yako kwenye supermarket kokote ulipo, hasa Dar es Salaam na mikoa mingine ya jirani. Kama haya makande na maharage yameshachemshwa yako pale, wewe unaweza kusema makande si ni kazi ndogo sana ya wapishi. Mimi ndo kazi ninayofanya. Kwa hiyo kama unaogopa aibu ya kuonekana unauza makande, mimi ndo kazi ninayofanya. Mimi ninachotaka kukuhamasisha tu ni kwamba usikubali kuogopa kukataliwa leo hii na mtu yoyote anayekuzunguka kwa sababu tu ya kazi unayoifanya. Usikubali kuogopa aibu kwamba utaonekanaje sasa kwa wale wanaokujua unavaaga vizuri, kwa wale wanaokujua uko status fulani, watakuchukuliaje sasa? Mbona haufanani fanani na hicho kitu unachokwenda kufanya? Acha aibu kama huna pesa. Katafute pesa. Ukishaipata tengeneza aibu yako unayotaka. Kabla hujaipata wewe focus kwenye kutafuta hela. Usifocus na majirani, usifocus na watu wanaokuzunguka. Hata hao wanaokukataa wenyewe hela hawana. Alafu unapoteza muda mwingi sana kuwa please, kuwafanya wafurahi, unajitolea, unafanya hiki, mwisho wa siku miaka inaenda, umri unaenda, kila kitu kinaenda. Wewe una please watu tu, unataka tu wafurahi, wanataka wafurahi, alafu umeweka visingizio 1000. Kwa nini unafanya unachokifanya? Nikuombe ndugu mtazamaji na msikilizaji, acha kuogopa kukataliwa. Acha kuogopa aibu. Acha itokee. Acha hayo yatokee. Kadri yanavyotokea hayo ndo yanakusukuma kwenda kwenye mafanikio. Usipopitia aibu, usipopitia kukataliwa, yote unayoyaogopa sasa hivi ndio atakayokuja kuwa majuto yako hapo baadaye. Utakataliwa kama unavyoogopa sasa hivi. Utakataliwa. Sasa hivi unafanya, unaweza kuwa please. Wakikwambia hivi unafanya, unawapa mpaka muda wako ili tu wajisikie amani. Unajua kabisa huu muda ningetakiwa nifanye kitu fulani. Lakini sasa amekuita mtu fulani wa maana ambaye unayemheshimu. Sasa badala ya kufanya jambo lako ambalo ni productive, unampa muda wako, unaogopa kwamba atanionaje, atanikataa, ataniona mimi, naona aibu, naona hiki. Unakuwa unamplease, unaamua kusacrifice productivity yako, unampa mtu mwingine kwa sababu tu ya kutaka kumfanya ajisikie vizuri. Hatujaja duniani kuwafanya watu wajisikie vizuri kwa kuwa please. Tumekuja duniani kuwa wazalishaji, creators and productive people. Kwa tutengeneze vitu kwa udogo wake. Hakuna kitu ambacho hakijaumbwa na Mungu. Sasa kama Mungu amekiumba, alafu unakidharau vipi sasa? Kwa sababu haya maharage yameumbwa na Mungu. Mahindi yameumbwa na Mungu. Sasa ukisema vileja vinatoka kwenye mahindi au kwenye ulezi au kwenye ngano, kwa nini udharau matokeo ya ngano?
Hata kama ni kapisi kadogo, kwamba watu watanionaje mimi nauza kipisi kidogo cha ngano namna hii. Wewe ngano unaidharau. Usitengeneze conception, usitengeneze mind ya kwako, ukatengeneza preconception ya kwako kwamba wewe hapo ulipofikia hautaki kuuza vitu fulani, hautaki kuwa saluni, hautaki kuwa mahali fulani, hautaki kuonekana ukiuza kitu fulani. Kwa umejitengenezea ufinyu wa uwezaji wa kutenda kazi vizuri. Na ndio maana mafanikio hayaji. Funguka, achia, usiogope kuaibika, usiogope kukataliwa na watu kadhaa. Watakukubali tu huko baadaye ukiwa na hela. Katafute fedha ndugu yangu, bila kuweka aibu mbele, bila kuweka kukataliwa mbele. Kubali kukataliwa sasa hivi. Ukikubali kukataliwa sasa hivi, matokeo yako huko mbele hayatakuwa ya majuto. Na nikuhakikishie, majuto ni mabaya kuliko kukataliwa, kwa sababu majuto huwa ni vitu ambavyo ni impossible. Unasema najuta kwa nini nilikula kile kitu. Ushakula sasa. Najuta kwa nini sikufanya kile kitu. Hapo ni impossible, yani ni kwamba haiwezekani tena kufanywa. Lakini kukataliwa unaweza ukarekebisha leo. Mtu anaweza kukataa leo, kesho akakukubali. Lakini ukiwa unajuta, ujue kwamba hicho kitu hutakipata tena, ndio kimeshatoka. Sasa bahati mbaya majuto yamewekwa mwishoni. Leo unaogopa kukataliwa, unaogopa aibu, alafu matokeo utakao kuja kuyapata ni majuto. Sasa mimi huwa naogopa majuto kuliko kukataliwa, kuliko aibu. Mimi nitapitia aibu, nitapitia kukataliwa kwa level yangu yoyote ile, kwa namna nilivyo vyovyote vile, ili niweze kubadilisha pattern za maisha yangu, ili mwishoni kule nisipate majuto kwamba sikufanya. Nitakiwa kwenda kumuona fulani sikwenda, nitakiwa kuanza kuuza matikiti sikuuza, nitakiwa kuanza kuuza ndizi sikuuza, niliogopa kutengeneza genge langu mwenyewe, mimi nina degree 2. Utakula degree sasa. Lakini kuna mtu pale anauza matunda yake, anakula matunda vizuri na amenawiri na degree hana. Alafu wewe kula kucha kutwa unatembea tu unahangaika tu na degree zako. Unachokiogopa hapa kunyanyuka ni aibu tu, kwamba watanionaje? Tuliosoma nao chuo fulani watanionaje? Tuliosoma nao Marekani watanionaje? Na kuhakikishia hawatakusaidia chochote hao watu. Acha wakuoneje, acha uaibike, acha uone hiyo hofu unayo, achana nayo hayo yote. Tekeleza lile Mungu ambalo amekupa. Weka mipango ile ifanye, hata kama unaona inaleta aibu, ichukue hiyo aibu leo. Ninakuhakikishia nimeshapitia hizi pattern, nimeshapitia haya maisha. Baadaye watu wanakukubali, wanasema wewe mtu mzuri sana bwana, hongera sana bwana, umefika fikaje hapo bwana? Hawajui uko ulikopita. Kwanza hata unayemuhofia hapa, hata huwezi kujua kama miaka 10 utakuwa naye. Sasa una hofu nini? Hofu ya leo tu. Miaka 10 ijayo utakuwa unaishi Marekani huko yeye hayupo. Utakuwa unaishi sijui mkoa gani yeye hayupo, hata kama au ameshaondoka, yani huwezi kujua. So mimi siwezi kumuogopa yeyote wala kumhofia yeyote, ili mradi jambo langu ninalolifanya ninafahamu kwamba lina msingi wa kunijenga mimi. Hiyo hofu na aibu achukue yeye. Mimi niko tayari kufanya. Niko tayari kufanya. Haijalishi wewe unanionaje. Ili mradi hicho kitu kina haki, ni kinakiwa kwenye sheria, kiwa kwenye misingi yangu ya imani, haijalishi size na udogo wa hilo jambo. Nitalifanya mpaka itakapokuwa kubwa. Maana uumbaji unaanzia kwenye kile kidogo, alafu ndo kinakwenda kinakuwa kikubwa. Ili mradi niweke consistency yangu pale, niweke nguvu zangu pale, niweke muda wangu pale na fedha yangu yote hiyo kidogo nayoipata ikae pale. Utashangaa. Unanidharau sasa hivi, unauza makande. Unanidharau kesho, utashangaa utakachokuja kukiona baadaye, kama sio viwanda. Kwa hiyo matokeo ambayo yanakuja ndio yananipa nguvu mimi ya kufanya ninachofanya leo. Haijalishi size ya ninachofanya leo. Bila kuogopa kukataliwa, bila kuogopa hofu ya aibu. Kwa hiyo nikushauri ndugu yangu, kama unataka kwenda kusoma, Kasome kozi yoyote unaojisikia. Usiogope kwamba watanionaje, naenda kusomea masuala ya kutengeneza sijui mabomba ya chooni, watanionaje? Sijui mimi naenda kusomea sijui kitu gani, watanionaje? Fanya unachotakiwa kufanya bila kuangalia aibu, bila kuangalia watakukataa kiasi gani, ili mradi ni halali. Fanya. Ukifanya haya anayoyasema hapa, ndugu yangu, hautabaki jinsi ulivyo. Hata leo nyanyuka hapo sasa hivi, kila ambacho ulikuwa na hofu kwamba hivi nikifanya hiki watanionaje, hivi inawezekana hapo ulipo kuna jambo lako fulani umekuwa linakusumbua kwamba watanionaje kanisani, watanionaje msikitini, watanionaje jamii yangu, niliosoma nao vyuo vikuu watanionaje, niliosoma nao hapa, watu walionizunguka watanionaje. Achana na watakuonaje, fanya. Wao ndo kwanza watakuja kuwa wateja wako, hiyo nakuhakikishia. Fanya. Watakuwa wanaongea huku wananunua mahindi ya kuchoma kwako. Anachoma mahindi naye ameishiwa. Wewe unachoma mahindi alafu ananunua sasa. Alafu akitoka hapo kununua ameshakuachia hela shilingi 1000, alafu anakusema anauza mahindi ameishiwa, na ameshakuachia buku. Umeshachomoa buku hapo. Sasa unaogopa kuuza mahindi ya kuchoma wakati anakuachia hela. Asema anachosema. Fanya unachoweza kufanya bila kuogopa aibu au kuogopa kukataliwa na jamii yako. Najua umesikiliza somo hili na mambo mengi sana ndani yake. Weka kwenye mazingira yako na aina yako ya maisha. Chukua huu kama mfano. Siwezi kuongelea scenarios zote. Ziko nyingi sana zinazoambatana na aibu na hofu na kukataliwa. Ziko nyingi. Zichukue scenario zote zile, ziondoshe. Sema kuanzia leo ninanyenyuka bila kuona aibu, bila kuogopa kukataliwa, na kwenda kufanya jambo langu. Baada ya muda wenyewe wataisoma namba. Asante kwa kunisikiliza. Uwe na pamoja na sisi video zinazofuata.